Ukijipenda basi na mwingine atakupenda, lakini kama wewe ujipendi, unajichukulia ovyo, huoni thamani yako, na watu pia watakuchukulia ovyo. Kweli ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye ana uthubutu, ni mwanamke ambaye hachoki kutafuta.
Global Exclusive.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekutana na Shamsa Ford kwenye baby shower ya Faiza Ally na amealikwa, amealikika. Habari yako?
Salama, alhamdulillah.
Inakuwaje? Umependeza sana na nywele tena imekunogesha zaidi, na natamani kufahamu gharama ya hii nywele kwanza.
Hela tu ya kawaida kikweli. Sisemagi vitu vyangu, naogopa hasad. Yeah.
Mwanao ashaanza kutembea?
Bado ndo kwanza she's 7 months. Yeah.
Wow, lakini anaendeleaje?
Iko poa, namshukuru Mungu.
Umealikwa, umealikika kwenye baby shower ya Faiza Ally. Nini kimekuvutia zaidi baada ya kuwepo hapa mpaka muda huu?
Ni upekee wa Bibi Shalo ufanya. Unajua Faiza ni mtu ambaye anapendaga vitu vizuri. Alafu ni mtu ambaye anapenda uzunguzungu, so yani kwa jinsi alivyo na jinsi palivyopambwa hapa ni pako fresh sana. Yeah.
Kuna michezo mbalimbali ilikuwa inachezwa pale, kuna karata, kuna vitu vingine. Kipi kimekufundisha? Lakini pia kuna ile selfie love wenyewe unasema.
Me think vyote vimefanywa, lakini ile self love mimi ndo nimependa zaidi, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanakuwa yaanzie kwako. Yaani wewe ukijipenda basi na mwingine atakupenda, lakini kama wewe ujipendi, unajichukulia ovyo, huoni thamani yako, na watu pia watakuchukulia ovyo. Kwa self love ni kitu cha muhimu sana katika maisha.
Wewe umejivunia nini kwenye selfie love?
Najivunia vitu vingi, especially moyo wangu, uhimara wangu, ukakamavu wa akili, ustrong ambao ninao, and rangi yangu.
Kwenye rangi mbona umeanza kucheka hapo?
Yeah, rangi yangu ambayo siku zote niko hivi hivi. Namshukuru Mungu, nikiangalia wenzangu wengine hao wako kama zombi, lakini mimi sina makorokoro kama mwenyewe nimeapia, sina makeup, sina chochote, and I'm good enough.
Hongera sana.
Yeah, thank you.
Bado unaupiga mwingi kwenye Jia. Hebu niambie sasa hivi imefikia wapi na mashabiki wanasemaje kama wanapata zile dodoso dodoso za mashabiki kuhusiana na tamthilia ya Jia?
Kikweli Jia inafanya vizuri sana mpaka nashangaa. Watu wameipokea vizuri kwa ukubwa sana, ila mashabiki wangu wengi wanacholalamika ni muda. Yaani wengi tu wanasema muda ambao inaonyeshwa Jia, wengine wako kwenye foreni, wanatoka makazini, wanatoka hapo, kwa wanashindwa kuiona. Kwa hiyo itabidi wasubirie labda marudio, au labda ndo mtu kusema usubiri marudio, kusangine mtu akalala akachoka hivyo, au asubiri siku nyingine iangalie. Kwa muda ndo wanacholalamika mashabiki, kitu ni kizuri lakini wanashindwa kukiona kutokana na muda. So kama viongozi wananiona, wali discuss swala la muda. Jia watu wanataka kuona lakini muda.
Watu wengi wanakusifia kwa maana ya kwamba tangia uingie kwenye game jina lako Shamsa Ford limekuwa kubwa. Hata wakikubadilisha jina kwenye tamthilia au bongo movie yoyote, watu bado wanamfahamu Shamsa Ford. Unaweza kusema jina la kule lakini yule SHAMSA Ford. Unadhani kwa nini wasanii wa sasa hivi mpaka waambiwe, yani kama kwa mfano akitajwa jina kama Gabi, Gabi yuko kwenye tamthilia fulani, ndo utambulisho uje hivyo?
Of course ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wangu, ni kwa vile alivyoniumba labda na kalma alionipa, na pia kwa uwezo alionipa nikivaa uhusika na uvaa vizuri, ndo maana jina langu linabaki pale pale, SHAMSA Ford. Kwa mtu akijua tu SHAMSA Ford, yani anacheza kitu kizuri.
Hebu mzungumzie Faiza Ally kwa vile ambavyo unamjua na urafiki wenu.
Faiza Ally ni rafiki yangu ambaye namjua sasa hivi almost than 10 years nahisi, na zaidi ya miaka 10 tunajuana. Siwezi kusema ni BFF au best friend, hapana, ila ni mshikaji, ni company ambaye bwana kuna issue 1 2 3 naomba uje, natokezea. Kuna fursa labda ya kazi tunaambizana. Yani sisi ushikaji wetu kitu kilicho connect ni fursa za maisha, biashara, watoto hivyo, kuna birthday ya mtoto hivyo. Kwa machache nikizungumzia Faiza, Faiza ni mwanamke ambaye ni kwanza ni mama bora sana, tofauti na watu ambao wanavyomjudge. Faiza ni mama bora mno kupitiliza, anajua kulea watoto. You can see Sasha jinsi alivyomlea na discipline mtoto, unaona kabisa huyu mtoto kalelewa. Na pia Faiza Ally ni mpambanaji. Ni mwanamke ambaye ana uthubutu, ni mwanamke ambaye hachoki kutafuta. Yaani mwanamke ambaye anasema nikitaka langu lazima nilitimize. Faiza ni mwanamke ambaye aoni haya, ukimwambia Faiza ule mkokoteni utakuwa usukume, kila siku utakuwa unakuingizia kiasi fulani. Haachi, anafanya. Yaani ni mwanamke na nusu. Yeah. Yaani hayo ni madogo ambayo naweza nikasema, mcheshi, ana upendo.
Ingawa kuna muda pia zinamnyofoka hivyo hivyo, ndo ndugu yetu.
Zinamnyofoka nini?
Kuna muda zinamnyofoka.
Kwa maana ya nini sasa?
Kuna muda kidogo anachanganyikiwa kidogo, mnarudi, lakini ndo ndugu yetu, tunampenda, tutafanyaje? Na kitu kingine, Faiza kutakuwa kuishi Tanzania au Afrika, naweza nikasema Faiza amenyoka sana. Sasa maisha yetu ya Kitanzania, uhuru sana, kunyoka sana pia hayataki. Ukinyoka sana na uzungu ukizidi sana, unaonekana unatoka maadili, yani nje ya maadili, au watu watakuona mweho. Alio huko nchi za nje huko ambao kuna freedom, kuna uhuru wa kuongea, kuna uhuru wa kufanya chochote kile.
Noma sana. Labda Faiza na watoto wawili, na sasa hivi leo ni baby shower yake na inasemekana kwamba atapata watoto wawili wengine kwa maana ya mapacha, na wote watakuwa ni wanaume. Labda unataka kumshauri nini kwa sababu ana experience ya kulea mapacha?
Anachomshauri tu akukamae. That's it. Na Mungu atamsaidia, ataweza. Ni mama ambaye ashindwi na chochote.
Malezi ya mtoto wako yakoje?
Mimi alhamdulillah namshukuru Mungu, namlea mtoto wangu kutokana na hali jinsi ilivyo, maadili ya Kitanzania, uzungu kwa mbali ya Kitanzania, ili awe na discipline nzuri. Namlea mtoto wangu katika mazingira ambayo nikisema sina ananielewa. Yaani hata kesho nikiwa sipo duniani mwanangu yule asala mkubwa anaishi. Yoyote mimi mwanangu sijamzoesha kumfanya vitu vikubwa. Yaani ashazoea kwa mama hana na anaelewa hana, kile mama anacho akiwa nacho anafanya hivyo. Yeah.
Mtoto wako ajivunie nini kwenye sanaa yako?
Ajivunie kwamba mama yake ni bonge la mwigizaji na hatakuja kutokea kama mimi.
Noma sana, maua yako ya kutosha sana. Hapana, mmoja kati ya wasanii ambao namu appreciate na anafanya kazi nzuri sana ni Shamsa Ford kutoka kwenye tamthilia za Bongo, na mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma kamera Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.